Sasa unasikia? Sasa Bien, huyu jamaa anaitwa 2 Chainz.
Two Chainz.
Yeah, 2 Chainz ni rapper.
Two ama two?
2 Chain. Hii two hivi na chain.
Oh, okay. Oh, okay.
2 Chainz. So ni rapper. By the way, amekuwa successful for a minute. Alafu ni investor pia. Nicheke kona ma restaurant kadhaa, kona ma bars, ma strip clubs, manini, na mandai zingine zimeweza.
Yeah.
So ndio alikuwa amecomment kwa ngoma ya Bien, hii My Enemies Are Suffering.
Yeah. Nilicheck hiyo comment akaka, yeah, hiyo.
Akasema this is fire. Manze jo hadi ikakuwa jo Bien jo keep winning manze.
Yeah, ni big,
Na imeenda hiyo nini? Yeah.
yeah, hii mwaka wamesema ni Bien na Shiti.
Hii mwaka ni ya Bien. But then nicheki nini ya OG.
Yeah, OG jana amepiga freestyle.
By the way pia.
Unani confuse, eh?
Iliko by the way na kanini na nini by the way.
Steering DJ Shiti, so hii mwaka ni ya Shiti na Bien.
Manze. Shiti hapo pia kafunge pia vile nafaa.
Yeah, but kuna vile pia nimeona wasee wana misuse hiyo ngoma ya Bien sana. Unajua kila msee waga na enemy, si ndio? Actually most ni wale wajui. Kuna msee tu amekaa ana hate for nothing.
Yeah, kuna mtu ana hate tu.
Actually umjui, but yeye ukuona tu unapita pale metro anabweka na wewe, unacheki, for nothing.
For nothing.
So yeah, we have enemies, but nimeona wasee kuna hii design WhatsApp ameleta hiyo nini feature ya unaweza weka audio note kwa status. So yes, unaona unaweka status na ngoma hapo.
Ah, unaweza ka audio kwa status? Oh.
So msee tu anaenda mahali msee anaenda tu mahali anabangaiza KFC, alafu ashaeka "All my enemies are suffering."
Oh, ile yenye unaandika kitu na unaiweka ngoma. Shit.
Caption as in kila mtu sasa all of a sudden ameturn out kuwa ako na enemy, unacheki.
Ayo. Kila ni mtu, all my enemies are suffering. Ay,
Anyway,
enemies wanapiga forex, unacheza nini? Yeah.
kila mtu na vile anataka, sio?
Ah, kila mtu vile anataka jo. So Bien manze jo, hii mwaka amekuwa akijaza pia maarena huko sijui wapi wapi.
Big up, yeah. UK, yeah.
Shit jo, jamaa saa hizi. Unicheki hadi Chimano akiteta jo.
Nilicheki J, ilikuwa kweli ama ilikuwa tu?
Ushiki simu dada. Dada sijui hiyo reason afanya hiyo stuff. Kwa wote ndio tu amecome out kusema Bien ashiki simu.
Yeah. But I think after hiyo kitu wasee waliongea Bien ashiki simu za umse nini nini.
Nikashangaa rada ni gani?
I think aliend up akasema huu ilikuwa tu like joke, haikuwa ati that serious.
Haikuwa ati juu after all those years.
Maybe he was serious, but vile aliona reaction ya watu ni kama like kama kuchomea Bien, unacheki.
Yeah.
But
Vile Bien anakuanga nini na wasiwachiki makolabo now and then all over unashinda, hata na msi hata mbujui ashapiga naye kolabo.
yeah.
Nanga mambo jo. Keep winning.
So kumekuwa na hizi zinaitwaje? Ni Kamba Night, Luo Night ama zinaitwaje hizo ma events za yeah, za tribes, yeah, Luo, yeah, hizo ma festivals.
Hizi ma festival. Festival.
So ikakuwa Waluhya pia wanadai yao. So kuna msee alisema hiyo Soulfest hiyo ndio ya Waluhya juu ni yetu ndo Sauti Sol.
Wote. Ni Bien peke yake ndio Sauti Sol.
Bien ndo Sauti Sol. So Waluhya ashapiga zao mingi sana. So acheni kusema Waluhya pia mtu weke Luhya Festival.
By the way. Para tutakuwa na festivals kama 45 kila tribe wakituchukua.
Wakiamua. Yeah.
Ama wativi kuange tu mmoja kubwa. Inaenda for days. Unaona?
No, but you know kila community ama tribe pia kuna vile anataka kucelebrate, yeah, their culture.
Kuna vile mnataka kucelebrate.
So ikikuwa ni all together, yeah, it's good for unity, but yeah, wapige kila community yao yao, unacheki.
Yeah. Mimi hata naweza suggest ya kufunga mwaka tunapiga hii wiki ni ya festival.
Then ya kufunga mwaka sasa wapige like
Tukienda pale hatuendi mtaa. Tunadozu huko. So hii festival tunaipiga usiku na mchana. Sinaonanga sometimes kwa Mayolo festival inapigwa for days na imeshona mbaya.
Yeah.
So inakuwa hii festival ni ziko mixed.
Nimecheki hizo vitu hata Reggae Fest.
Hatupigi moja continuous, tutazimix.
Yeah.
Wase wote wanakaa. By the way, hiyo nachikia hata inaweza shika mbaya. But pia hizi za hivi zimekuwa zikishika shika.
Yeah, inaweza kuwa fiti pia, unacheki.
Juu pia ni fiti pia jo.
Naenda unasikianga tu, by the way, of late nimeona mse, sijui ilikuwa mse ama ilikuwa dem amepost picha yake kwa X ama something.
Anasema ukitaka kujua kuna like fika Northeastern uone mademu wa Rendille, mademu wazuri. So yeah, ni fiti waeke hivyo pia uende usambu wao Maredile.
Juu unajua kwenda hata kwa hizo nini uulizi umebuy tiko we kama. Wewe una rada uradi uko na tiko we ingia. By the way inakuwa ni fiti sana hapo saa zingine pia.
Yeah.
Juu pia unaweza kuwa hata na partner mwenye ni wa tribe ingine. Tuingie huko tena tutaenda huko. Inakuwa ni fiti.
Yeah.
By the way inakuwa zinasaidia sana. Na pia wasanii hapo wanakafunga.
Yeah.
Inakuwa ni fiti pia watu wanapiga vipindi kidogo. Pale vipi wa shop na mamuti. Na kwa by the way ni story imenini sana.